Wizara ya Madini na Uchumi wa Bahari na Maziwa na Taasisi ya Utafiti wa Bahari na Samaki itaanza kukarabati gati za kisasa za samaki katika kaunti za Pwani baada ya kuidhinisha shilingi bilioni 1.4 kufanya ujenzi huo. Akizungumza katika eneo la Mwandamu katika kaunti ya Kwale, Waziri wa Uchumi wa Bahari Salim Mvurya amesema gati hizo zitakazojengwa katika kaunti za Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa na Kwale zitawekwa mitambo ya kiusalama ikiwemo kamera za CCTV ili kupunguza wizi wa samaki. Kaunti ya Kwale itanufaika na gati ya Mwaepe itakayogharimu shilingi milioni 150.
Najua wavuvi wengi wanapopata samaki kilo 3 wanataka kuuza saa hiyo ili wasiharibike, na ndio maana tunataka sasa kuwa na miundo msingi ambayo nimeona hapa inaitwa landing site, ambayo itawezesha hawa wavuvi wasiwe na haraka ya kuuza.
Bahari inachukua 50% of the carbon. So tukiangalia bahari na matumizi yake is a very valuable resource for the country.
Sisi tunahakikisha kwamba blue economy inaenda mbele. Tunahakikisha kwamba we are not only local but we are national and we are regional and we are international. Kenya Marine and Fisheries Research Institute inatambulika ulimwengu mzima.